Iqra FM.
Tumepata fursa ya kuweza kuzungumza na mwenyekiti wa wazee pamoja na wajumbe mbalimbali pamoja naye Shehe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke.
Leo tarehe 3 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024, Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Mwanza tumekuwa na kikao muhimu, kikao kizuri, kikao chenye raha na furaha. Kama mlivyoona, tarehe 1 tulikula chakula cha mchana na yatima, tukaufungua mwaka kwa kutabaruku, kwa kula chakula na kupata dua za yatima, alhamdulillah. Lakini leo tumepata baraka nyingine, toka asubuhi saa 4 tumekuwa na wazee wetu wa mkoa wa Mwanza kutoka katika wilaya zetu zote 7, na kwa kiasi kikubwa wamewakilishwa na wilaya ya Nyamagana na Ilemela. Kwa hakika kimekuwa kikao kizuri, kikao cha furaha, kikao ambacho kimejikita katika kusikiliza maendeleo na mafanikio yaliyofanyika kwa miaka 5 toka tumeingia hapa madarakani mwaka 2018 mwezi wa 10 mpaka leo. Mengi tuliyoyafanya tumewaeleza wazee wetu, lakini wazee wamekuwa na maswali, wanataka kujua vitu vingi, tumewafahamisha. Hata vile ambavyo walikuwa na wasiwasi navyo tumewaeleza hali halisi ilivyo, na wao wazee hawakusita kushauri, kuelekeza. Kwa hakika kimekuwa kikao kizuri, na mpaka tunamaliza wazee tumekumbatiana, kufurahikiana, lakini tumepata dua yao wazee wetu. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aikubali dua hiyo ili mwaka huu 2024 tuende nao vizuri. Na kubwa zaidi, wazee wamesisitiza tu kwamba wanampongeza Mheshimiwa Mufti kwa namna anavyoendelea kulisimamia baraza, kwa mabadiliko makubwa aliyofanya ndani ya baraza ndani ya muda mfupi toka alivyoingia madarakani ile 2015 mpaka leo miaka 9 hii 8 ya Mheshimiwa Mufti, kwa kweli imekuwa miaka ya nuru, miaka ya dhahabu. Lakini wazee hawakusita kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wazee wa baraza wameeleza wazi imani yao ilivyo kwa Mheshimiwa Rais, lakini wazee wameendelea kuiomba Mwenyezi Mungu taifa letu la Tanzania, Mwenyezi Mungu alidumishia amani na utulivu, na wamehusia sana kwenye eneo la maadili, lakini kuna mambo wameyahitajia yaangaliwe vizuri na viongozi wa baraza kuanzia chini mpaka juu. Kwa hakika kimekuwa kikao kizuri ambacho sisi kama viongozi wa baraza wakiongozwa na mimi kama shekhe, nikiwa shekhe wa mkoa na wasaidizi wangu wote kuanzia mkoani na wilaya zote, tumewaahidi wazee tunayapokea waliotuelekeza na kutushauri na tunakwenda kuwafanyia kazi.
Tarehe 3 mwezi wa kwanza 2024. 1. Wajumbe wote wa mkutano wa wazee wameunga mkono Mheshimiwa Mufti na Shekhe Mkuu wa Tanzania Shekhe Dr. Abubakar bin Zubeir bin Ali kwa mabadiliko makubwa anayoyafanya na kuimarisha Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA. Azimio namba 2. Siulizi. Wajumbe wote wa mkutano wa wazee wanampongeza Shekhe wa mkoa wa Mwanza Sheikh Hassan Musa Kabeke pamoja na viongozi wenzake kwa juhudi na kazi kubwa wanaoifanya katika mkoa wa Mwanza. Nimepita azimio hilo wazee? Ndio. Azimio namba 3, wajumbe wote wa mkutano wa wazee wanalaani na kukemea tabia ya wale wote wanaowadhalilisha na kuwachafua viongozi. Azimio hilo limepita wazee? Ndio. Azimio namba 4, wajumbe wote wa mkutano wa wazee wameshauri iangaliwe namna nzuri ya kuyaingiza ndani makaburi yote yaliyo nje ya uzio wa makaburi ya Mabatini na mlango mmoja. Limepita hilo azimio wazee? Wajumbe wote wa mkutano wa wazee wameshauri kuimarishwa kwa idara ya wazee mpaka ngazi ya misikiti. Azimio namba 6, wajumbe wote wa mkutano wa wazee wamesisitiza umuhimu wa utunzwaji wa kumbukumbu zote za mikutano yao kwa ajili ya kupata mirejesho yake. Azimio namba 7, ofisi ya BAKWATA mkoa iwe na utaratibu mzuri na iangalie namna ya kuwasaidia wazee, wajane na mayatima. Azimio namba 8, dua ya kuwaombea wazee wetu wa mji na waliotangulia mbele ya haki na mashehe zetu. Wazee wameazimia ifanyike baada ya dua ya kitaifa. Azimio namba 9, sisi wazee wa mkoa wa Mwanza kupitia uongozi wetu wa BAKWATA tunalaani mmomonyoko wa maadili kwa nguvu zote na kwa vitendo kwa baadhi ya vijana wetu wanaojiingiza kwenye mmomonyoko wa maadili. Azimio namba 10, mtu yoyote asiwe msemaji wa BAKWATA bila kupitia kwenye uongozi husika wenye mamlaka. Haya ndiyo maazimio 10 ambayo yameazimiwa leo tarehe 3 mwezi wa kwanza mwaka 2024 na mkutano mkuu wa wazee wa mkoa wa Mwanza. Naomba kuwasilisha.
Mimi nayeongea hapa ndiye mwenyekiti wa wazee wa mkoa wa Mwanza. Lengo na madhumuni kikao cha leo ambao wilaya zote saba tumeweza kukutana katika hali ya kuweza kujua hali ya maendeleo ya BAKWATA ambayo inaendeshwa na kijana wetu ambaye ni Bwana Kabeke, shehe wa mkoa wa Mwanza. Ili ni utaratibu wa kila wakati, huwa kila baada ya mwaka tunajumuika haswa hususa kuangalia hali ya maendeleo kwa mwaka mzima, hali ya maadili yanakwendaje. Ni jukumu ya wazee unapokutana, ambaye wanaweza kukataza mabaya na mazuri na hali ya maadili yanapokwenda ya vijana wetu. Lengo na madhumuni kama alivyozungumzwa, baada ya kuwa tumekutana, jambo la kwanza tumemshukuru sana kijana wetu ambaye anayeongoza kwa mkoa huu wa Mwanza, haswa hususan juhudi ambayo katika uongozi wake anaifanya ni ule ujenzi wa vituo vya afya kila wilaya.
Mimi naitwa Ibrahim Hashi, ni mzee niliyoalikwa hapa. Kwa kweli jambo hili ni mara ya kwanza katika maisha yangu. BAKWATA ilikuwepo siku zote ilikuwepo, lakini nampongeza sana Shehe kwa kubuni vitu vingi, pamoja na kwamba kukumbuka na wazee ni jambo kubwa sana la kihistoria, halijawahi kutokea, na ndio maana nilikuja hapa kwa furaha sana na nikahudhuria hichi kikao na kimependeza sana.
Namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na neema ndogo ndogo. Kwa jinsi mimi nilivyofika hapa Mwanza, nimefika mwaka 80 na ndio nikajiunga na Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA nikiwa na viongozi wangu wale wa kwanza. Ni kweli hatukatai viongozi waliopita ambao sasa hivi wako mbele za haki, kuna walioyafanya, na baada ya kuingia shekhe wetu wa mkoa wa Mwanza, kwa sababu kwanza ni kijana mdogo, ukweli usiopingika, shekhe wa mkoa ameweza kwanza kuwaunganisha Waislamu wa mkoa wa Mwanza, ambao kwamba kipindi kile tulikuwa kidogo kuna utengano wa namna fulani kimadhehebu, lakini madhehebu sasa hivi tumekuwa ni watu wa moja, kufuatana na masuala yasiyoweza kupingika. Ule umadhehebu ni kweli upo, lakini shekhe ameweza kutuunganisha pamoja, tumeungana na Waislamu wote wa mkoa wa Mwanza. Kwa jinsi shekhe anavyojitahidi kutukusanya Waislamu na kazi anayoifanya ya Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, ukweli usiopingika shekhe wa mkoa anafanya. Kwa mimi naolifahamu baraza tangu nimeingia toka mwaka 80 mpaka hivi leo na miaka 40 ndani ya BAKWATA, Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA, nimeona shekhe jinsi anavyojitahidi kufanya kazi za Waislamu.
Mpaka kufikia hapa na mimi Sabrina Shaban sina la ziada kwa siku ya leo. Kwa niaba ya kameramani wangu Hassan Yusuf, mimi ni Sabrina Shaban nikutakie utazamaji mwema vipindi ambavyo tunaendelea kuposti hapa YouTube channel yetu Radio Iqra FM Mwanza. Usahau pia kusubscribe ili matukio mengi mazuri ambayo tunakuletea uwe wa kwanza kuyapata.
Iqra FM.